Sisi tulimwamini President William Ruto. Mimi nilikubali kumuunga mkono na watu wetu bila kuandikania chochote, kwa sababu sisi ni watu waaminifu sana na tunaamini wengine sana.
Yes.
Wale wengine walikuja kufanya na sisi, walikataa kumwamini Rais William Ruto, waka demand lazima waandikanie. Musalia Mudavadi aliandikania mkataba na Rais William Ruto. Moses Wetangula aliandikania mkataba na Rais William Ruto. Amason Kingi aliandikania mkataba na Rais William Ruto.
Yes.
Alfred Mutua aliandikania mkataba na Rais William Ruto. Mimi nilimwamini rais, hakuna kitu chochote tuliandikania. Hata saa hiyo watu walikuwa wananisukuma tutengeneze chama ya kwetu ndio tukuja kama siku ya URP na TNA pamoja, lakini mimi nikasema hapana, huyu rais wetu ni Mkristo, tunakuwa naye kanisani, bibi yake ni intercessor, bibi yangu ni pastor, huyu ni muungwana.
Yes.
Kwa hivyo mimi sioni haja tuandikanie chochote, tunaaminiana.
Okay.
Sasa watu wananiuliza, imekuwaje Rigathi Gachagua mtoto wetu, wewe ulituambia umeamini rais, umeamini watu wake, imekuwaje deputy speaker kutoka kwa rais nyumbani katika kaunti yake ametangaza hadharani ya kwamba ataunganisha wabunge wote ya Rift Valley na wengine wa Kenya, na kama deputy speaker aende asimamie na ahakikishe ya kwamba umefukuzwa kwa kazi, na sisi ndio tulikuchagua, na sisi hatujaona makosa yako.
Asante.
Sasa mimi tu kwa kuona kwangu, mimi ni mnyonge na mimi sina ushawishi mkubwa, na mimi niko mkononi mwa wabunge na maseneta, vile wataamua mimi nitakubali tukiwa na watu wangu.
Yes.
Swali yangu ni hili: sisi siku Rais Uhuru Kenyatta alitaka kumhujumu Rais William Ruto, tuliangalia mambo ya jamii mbele, mimi nikiongoza, na nikaambia watu ya Mount Kenya, tukimsaliti huyu Rais William Ruto tutaingia kwa historia kama watu ambaye hawana shukrani.
Yes.
Na hapo mbele mbele, kama Uhuru amestaafu miaka ijao, hii jamii yetu itaonekana kuwa si jamii ya ukweli na ni jamii ya kutumia watu vibaya. Na kwa hivyo mimi nikauliza watu ya Mount Kenya, tafadhalini, ile ahadi tuliweka na Rais William Ruto wacha tutimize, na ndio tulifanya, tukaamuka, tukampigia kura akakuwa rais.
Sasa asante bwana. Asante.
Swali watu wetu wanauliza, jamii ya Wakalenjin, mkimsaliti Rigathi Gachagua, mkuje pale bunge vile deputy speaker amesema, msache masignature mfukuze yeye. Siku ingine kama jamii, nani ataamini nyinyi kama mumesaliti ile jamii ambaye imeshika nyinyi mkono, imeshikilia nyinyi? Mumesaliti ile deputy president alizunguka Kenya, akafungwa, akanyang'anywa mali yake, akaumizwa, akatendewa madhambi mbele ya bibi yake na watoto wake. Kama jamii, wabunge wenu ndio wataongoza kupeleka yeye nyumbani, kumweka kwa msalaba kama Yesu na kumfukuza. Hapo mbeleni William Ruto akimaliza miaka yake 10, siku ingine mkitaka mpangilio na watu wengine, kuna watu wataketi chini kuamini nyinyi?
Yes.
Hilo ni swali mimi nataka niulize wananchi. Mimi ningetaka tu kuomba kama itawezekana, kama imeonekana na wabunge lazima Rigathi Gachagua afukuzwe, wabunge ya Wakalenjin wakikaa kando, kwa sababu tulishika mtoto wao, tulimsaidia, alikuwa na shida, alikuwa na matatizo.
Yes.
Mimi nilizunguka mikutano 395. Nilikuja pale Mosop, walikuwa wanataka kuchagua independent candidate, nikawaongelesha. Nikaenda pale Nandi Hills nikawaongelesha. Nikaenda Bomet, walikuwa wanataka governor wa chama ingine, nikaongelesha hawa. Hii kazi yote watu wa nyumbani wananiuliza, hawa watu na ulitengeneza urafiki na hawa, imekuwaje wamekugeuka baada ya mwaka 2? Hii makosa umefanya kubwa namna hii, hata kama umefanya hawezi samehewa, ni gani? Sasa mimi niseme, mimi napenda watu wa Bonde la Ufa, na mimi nashukuru sana kwa sababu wengi sana wamenipigia simu na wameniambia wananiombea na wako na mimi.
Na kama hao wangekuwa na uwezo, mimi singesumbuliwa, lakini hawana uwezo.
Asante, Bwana Deputy President.
Kwa hivyo mimi hiyo maneno ya impeachment wachie hapo.
Sasa
Okay.
Niseme sisi tuko tayari.
Mwenzangu pia kuna swali kuhusu hiyo hoja ya impeachment.
Okay, Deputy President, asante kwa clarify mambo ya Gen Z na kuu.
Nitaanza na mwenzangu hapa.
Pengine tu kabla sijakuuliza swali, kuna nataka u clarify wakati president akitoa press conference hapo State House. Pia wewe ulitoa press conference after maybe wanao kule Mombasa. Ulikuwa unafanya nini Mombasa?
Mimi nilikuwa nimealikwa kikao cha walimu wote wa Kenya katika Mombasa, na mimi nilitoka hapa asubuhi mapema sana nikaenda Mombasa, nikafungua kongamano la walimu katika Kenya, na baadaye vile mambo ilikuwa naendelea, nikakuwa na pressure kubwa sana kutoka Wakenya ya kwamba wangetaka kusikia maoni yangu na yale maneno ambayo yameendelea. Na ndio mimi nikaalika vyombo vya habari, naye rais akaalika.
Yes.
Na nikangoja rais amalize nisikie yale atasema.
Ulikuwa alika mapema kabla rais alika.
Mimi nilikuwa nimealika mapema kabla rais kualika.
Okay.
Rais alipoalika na nikaambiwa, nikasema ni sawa, kama rais atazungumzia yale ambayo iko kwa moyoni yangu, mimi ni kiongozi pia, na pia mimi nilichaguliwa na Wakenya. Akiwazungumzia nitacancel hiyo press conference, asipoyazungumzia nitaendelea. Na nilitoa maoni yangu, na maoni yangu ilikuwa ya kwamba hao watoto si wakora, ni watoto wa Kenya, wasikizwe na wapewe nafasi, wasikizwe. Nikatoa maoni yangu ya kwamba tumefika hapo kwa sababu hatusikizi Wakenya, na Wakenya ni mzuri tuwasikize, kwa sababu unajua ukiwa kiongozi kunafika wakati wale watu ambao wamekuchagua na wako na kutegemea wanataka kusikia sauti yako. Na ndio nilitoa sauti yangu siku hiyo.
Okay.
Na nikapendekeza ile mimi naona inafaa, ndio Kenya ikae na njia ambaye inatakikana.
Inafaa, okay. So ulikuwa unajaribu kutuliza moto.
Nilikuwa najaribu kutuliza.
So kwa sababu kuuliza hivyo naibu wa rais ni kwamba watu kulikuwa na allegation, najua hata pia ulisikia kwamba ulienda Mombasa ungoje ili waapishwe. Hiyo Waapishwe
Niapishwe na nani? Sasa mimi Mombasa nilikuwa katika makao ya Deputy President.
Yeah.
Sasa makao ya Deputy President utaapishwa na nani? Unless nijiapishe kama ile Raila alifanya. Hiyo ni mambo ya ujinga na upuzi, na ni mambo ambaye haina miguu, na hiyo ni kukosea Wakenya heshima. Mimi niliongea mchana, sikuongea usiku, sikuwa na wakili, sikuwa na yeyote, nilikuwa hapo mimi peke yangu. Na nilitoa maoni yangu na nikamaliza.
Ndio kama.